Tumefanya kazi huku na huku, bahati nzuri mimi walikuja kuchukua wale watu wa hoteli ile, hoteli ya Golden Tulip.
Kama kawaida. Angalia hata hapo.
Hoteli ya Golden Tulip wakaniambia bwana, twende ukafanye kazi huko. Kipindi hicho mshahara na pale Wet n Wild nilikuwa tunapokea shilingi 30,000, manake wakija kudeduct sijui mambo ya nani ya kodi sijui NSSF, nakuja kuambulia kitu kama kwenye shilingi 19,000 hivi mpaka 20. Lakini pale mimi walipokuja kunichukua akasema bwana, wewe una uwezo, tunakuhitaji pale Golden Tulip Masaki, njoo vunja mkataba hapo. Akasema sawa. Nyie mtanilipa shilingi ngapi? Akasema sisi tutakulipa 60,000 kwa mwezi. Kweli walinikaa na nilipa pale shilingi 60,000 vizuri huku na huku. Katika kipindi hicho walivyonichukua kule management ya Golden Tulip, kaenda pale nimefanya kazi. Baada ya kufanya kazi pale nani, imefikia muda fulani tena mimi mwenyewe nilikuja kuamua kuacha baada ya kuja kufunguliwa ile Kilimanjaro Hoteli. Nimefanya kazi pale Kilimanjaro Hoteli. Nimekuja kutoka tena mimi mwenyewe niliomba kuresign kwa ajili ya kwenda shule ya hapa Mbuyuni Haven of Peace. Nimefanya kazi pale Haven of Peace. Nimekuja kutoka nikaenda, sababu niliomba kwanza nani ya kwenda kusoma niongeze tena ujuzi, kwa sababu kuna nani ilitokea ya nani ya diploma. Sio diploma, ilikuwa ni Water Survive. Ndo nikaenda kusoma ile, wao walinikataza, lakini mimi nikaforce, ikabidi niweze kwenda. Nikaisoma ile, nikafaulu, nikapewa vyeti, nikaunganisha pia na ya diploma, nikafaulu vizuri. Basi kurudi kule wakaniambia bwana, nafasi yako imeshachukuliwa na mtu mwingine. Sasa mwaka 2012 ndo nika nipo nimepata kazi pale Bluefish Swim Club, ipo Shaban Robert hapa. Basi kaa nafundisha pale swimming mwaka 2001 mpaka 2011 mpaka 2012.
Bado upo kwa kaka ama tayari hapo unajua?
Hapana, hapo nilishapanga, nilishatoka hapo kwa kaka, na manake nilikaa muda mfupi sana, hata mwaka hukufika, kwa sababu baada ya kupata kazi kwa nikabidi nipange chumba, ndo nikawa naishi mimi mwenyewe. Nilivyokuwa Golden Tulip nikaja kuoa, naona nimeoa mwanamke huyo nikawa nakaa naye, ndo huyo ambaye na watoto hawa watatu mpaka hivi sasa. Kuna mmoja anaitwa Christina ambaye ameshamaliza form 4 tayari, na kuna mwingine anaitwa Tommy ambaye yupo form 2, na mwingine anaitwa Tracy ambaye yupo darasa la 7. Ni hapo. Baada ya hapo mwaka 2012 nikaa bado nipo pale, lakini sasa tarehe 12 ambayo ni tukio ambalo ni baya ambalo sitakuja kulisahau. Nilikuja kupigiwa simu. Kwanza ni mzee alinipigia simu, kaniambia bwana, mimi bwana nimepasua mbao huku porini, sina hela ya kuweza kuwapa watu wabebe nani wabebe wapeleke barabarani, kwa hiyo nahitaji msaada wako. Kaambia sawa mzee, unahitaji kiasi gani? Akaniambia kama 200,000 itanisaidia. Nikasema okay, mimi nakutumia sasa hivi. Kweli nilifanya ile hela mimi nikamtumia mzee, ambaye ilikuwa ni siku ya Jumatano. Basi mzee alipokea ile hela Alhamisi, na pale tayari nakaribia kuanza likizo, kwamba bwana inabidi usaini likizo. Nikasema sawa, haina shida, nashukuru sana kwa sababu hiyo likizo na mimi nahitaji sana. Naona ambaye likizo yake ambaye ilibidi ni saini siku ya Ijumaa. Sasa nani hilo tatizo la mzee likuja kumkuta siku ya Alhamisi, ndo napigiwa simu kwamba bwana, mzee wako anaumwa sana. Kasema jamani, anaumwa kitu gani? Mimi mzee nimeongea naye jana, akaniomba hela, nimemtumia, nachoumwa kitu gani? Sasa bwana anaumwa serious, hata kuongea ongei. Kaambia jamani, haiwezekaniki. Bwana, si ndio tunakueleza hivyo.
Sema sawa. Wakati naongea na ile simu, kakangu naye ananipigia simu na ananiambia hayo hayo kwamba mzee anaumwa. Lakini imekuja kufika nikasema ngoja nikaombe ruhusa kwa nani? Kwa bosi wangu ili tujue tunafanyaje. Kasema sawa. Nipo njiani. Kwanza mtoto wangu wa kiume alisema, baba huko tunaenda wote, nimesikia babu yangu anaumwa. Yaani mtoto kabadilika nalia. Nikamwambia nini? Kama tunaondoka wote twende. Nikamwambia mamake, mama hebu mbadilishie nani, mwekee nguo katika nani yake, naweza nikaunganisha huko kwenda mpaka Iringa. Akasema sawa. Kweli kamwekea nguo pale, mimi tukaondoka na mtoto. Na sehemu fulani nafika, kuna mtu kanipigia simu kaniambia, bwana kiujumla wewe ni mtoto wa kiume bwana. Alikupigia simu kwamba mzee wako anaumwa, si kwamba anaumwa, mzee wako amekufa. Kwa hiyo kaza moyo kama mtoto wa kiume. Amekufa tatizo nini? Akasema bwana huyu mzee bwana kavamiwa na majambazi usiku nyumbani kwake na maiti ipo chumbani kwake. Wamemfanyaje? Akasema bwana amemkatakata ovyo sana. Kwa kweli pale akili yangu ikanihama. Lakini nashukuru Mungu mpaka nilitembea nikakutana na rafiki yangu anaitwa Jacob. Akanipeleka mpaka nilimuelezea, akanipeleka mpaka kazini, nikaomba ruhusa, bosi wangu kanipa nani pale, kanipa ruksa na kanipa na hela pale, kasema bwana pole sana hiyo tembelea, ila kwa sababu nataka kuna nini inabidi uchukue gari nikupeleke na gari airport ukapande ndege uweze kwenda Iringa. Nikasema sawa. Kweli alinipakia katika gari yake mpaka airport. Airport pale gari nini ndege imeshaondoka Iringa. Akasema twende Ubungo turudi kule kule. Kweli tulitoka kule airport mpaka Ubungo, Ubungo pale aka nani tunafika pale basi ndo linatoka, ndo akasimamisha basi ndo tukaanza safari. Wakati nipo kwenye basi mle nikapiga simu nikasema jamani naomba hiyo mwili uchukuliwe upelekwe mjini, Iringa mjini kwa ajili ya vipimo vya postmortem. Wakasema sawa, na viongozi pale na wale polisi wakakubali, tukaenda. Na mimi nipo njiani, na sasa mbaya zaidi kumbe diwani kazuia. Na wale polisi wakasema huu mwili umeharibika sana. Lakini mpaka nafika pale mwili nilikuta pale kama toka alivyo, yani alivyokuwa anahangaika kufa, jinsi alivyokuwa wanasumbuana huku na kule. Kuangalia ule mwili nilikuta hii hapa alipigwa shoka hapa, sijui ni shoka ile pande huu hapa, akanyanyua hiki kinani kwa kuangua ubongo, yani mifupa naikuta ukutani mwingine imetapakaa humo.
Ah, yaani mpaka mifupa inakaa pembeni.
Yani hii walipiga shoka hapa hapa yani walipiga hapa wakafunua wakatoa ubongo.
Ah.
Sasa watu pale wakawa naogopa namna ya kuweza kurudishia kile kichwa. Kakangu alikuwa ametangulia, lakini nikakuta pale kakangu mwenyewe naye kazimia, kapoteza fahamu kabisa. Nilihangaika pale, tukaenda kuchukua nikanani ule mwili mbele ya polisi pale. Nimekuta ile mifupa mifupa vile, nikarudishia kichwani huku, nikachukua kitambaa nikafunga ile kichwa kiweze kukaa katika hali ya kawaida. Kuja kucheki tena huku kupo wazi, maanake alipigwa sijui kisu, sijui ni panga, wakanyofoa nani moyo, yani tundu ndani ukiangalia kuna uwazi tu. Basi nichukua kitambaa nikafunga, lakini mwili umekakamaa. Mwili ulipokakamaa pale, kakaangu naye alipata ufahamu pale, ndo kanyanyuka na yeye kumweka sawa pale, ndo kuanza kusaidiana kuweka mwili wa marehemu sawa, kuchemsha maji, kuanza kuukanda, kuna nini hivi angalau viungo vile viweze kunyoka. Lakini sasa mwili unatakiwa kwenda mjini kwa ajili ya vipimo vya postmortem. Wale polisi wakasemaje, sisi tumeshapima tayari na dokta tayari ameshapita. Kaambia sasa kama kapita dokta amekuja na vipimo vya postmortem hapa. Wakasema tayari mmeshamaliza, nyewe kama familia ripoti mtakuja kuchukua katika kituo cha polisi Mbigili. Mwili sisi tumeruhusu uzikwe.
Na mheshimiwa diwani yupo pale, ndo mheshimiwa diwani ndo kacharuka kweli kweli, chukueni mwili utaharibika au nendeni mkazike nini, yani kama force fulani. Lakini kwa sababu wote tulikuwa upsetted, ikabidi tukubaliane na lile, tukachukua mwili kaenda kuzika. Tumezika pale, mheshimiwa diwani alikuwepo na mwenyekiti. Tumemaliza kuzika pale, siku ya pili yake ndo ilikuwa tatu. Tatu imefika pale, maliza msiba, ndugu jamaa tupo pale. Watu wakawa amekuja diwani yeye mwenyewe na mwenyekiti wa kijiji. Akatwambia, jamani, wale watu waliomuua baba yenu tumeshawakamata, wako polisi kwa upelelezi zaidi. Akasema kwani wamejulikanika? Tuliwauliza hivyo. Akasema kuna, tukamwambia ni akina nani? Wametoka hapa hapa au wametoka mbali? Akasema ni wa hapa hapa. Akasema yeye moja wapo nani, kwa sababu kama ni wa hapa hapa tunawafahamu. Kuna mtuhumiwa wa kwanza ambaye ni marehemu mpaka hivi sasa anaitwa Fred Nyangwa. Kuna mwingine anaitwa Ambrose Mahembe. Kuna mwingine anaitwa Mtawai Kalengela. Na kuna mwingine anaitwa na nani ni Mhehe naye. Nani wa pili ni Mhehe. Jani Muhehe. Na kuna mwingine simkumbuki vizuri hapa, ila hao wanne nawakumbuka. Akasema sawa, nyinyi mmewatambuaje? Akasema kwa sababu wale watu ndo walikuwa na ugomvi sana na baba yenu, walikuwa hawaelewani, na ndio maana tumewakamata. Na huyo Nyangwa huyo ndo alikuwa anampaulia nyumba hiyo. Kwa hiyo huyu inawezekanika anajua kila kitu. Kwa hiyo nyinyi hapo familia, hata mkienda kule kituo cha polisi mkihojiwa, semeni hivi, aliyefanya hivyo ni nani? Ni hawa kina Fred Nyangwa, ni hawa hasa hasa Fred Nyangwa, kwa sababu na baba yenu na baba yetu alikuwa haelewani. Kaambia sasa sisi tutasema tunajua kitu gani? Sisi tupo Dar es Salaam. Sisi tutajuaje kwamba watu huko hawaelewani? Na kama hawaelewani, okay, kwa nini naenda kamjengee? Akasema sisi tunawaambia hivyo diwani na mwenyekiti wa kijiji hapo. Diwani wao anaitwa Hezron Nganyagwa, sisiti kumtaja na wala siogopi chochote kwa sababu ndo uhalisia wenyewe. Tukasema sawa, lakini sisi ngoja tumalize haya. Tukamaliza tatu pale, tukanua matanga pale, yakaisha. Mwenyekiti diwani aliondoka. Sijui walipanga, sijui walifanyaje. Mwenyekiti alirudi pale akatuambia hivi, jamani, amebeba kamera. Akasema familia wote naomba tuwapige picha ya pamoja kumbukumbu. Kwa akawa anapiga piga picha nini, mimi nikamwambia mimi sihitaji unipige picha ya aina yote. Na hakika nilikataa, lakini picha za ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu, mama zangu wadogo, mimi mwenyewe ninazo vile vile alizopiga huyo bwana. Basi akasema sasa hapa jamani, mnaitwa polisi na OSS, mnaitwa pale kwa ajili ya mahojiano fulani, kutoa ushirikiano, kwa sababu polisi wanatakiwa kuja kufanya uchunguzi tena kwa mara nyingine tena, wajue kwamba ni tatizo liko wapi, na kuna baadhi ya watu hapa familia, katika familia mtateuana nani ataenda kusimama mahakamani na wale watu waliokamatwa. Mimi ni baada ya kukataa kuna nini zile picha, ndo akasema tunaitwa katika kituo cha polisi na OSS kwa ajili ya mahojiano. Kweli tulienda pale na yeye mwenyewe mwenyekiti mwenyewe kutoka kijijini kwenye kijiji hicho cha Ihimbo mpaka Iringa mjini. Tumepofika pale Iringa mjini stendi tumeshuka. Sisi tukajua tutachukua gari ambalo linatoka Iringa mjini kwenda katika kituo cha Mbigili ambayo mabasi yanaenda Ilula. Lakini alitupoteza pale akasema, kabla ya yote mnaitwa na mheshimiwa diwani. Kwa sababu pale ofisi ya mheshimiwa diwani haiko mbali sana. Kweli tulienda mpaka gorofani, tupo mimi, kaka yangu na mamdogo.
Lakini cha ajabu kilichokuja tulichoenda kukutana nacho kule, yale aliyokuwa anatuambia mwenyekiti wa kijiji ambaye ni Henry Makela, ndo yale yale aliyotuambia diwani. Mimi nilimhoji diwani, nikamwambia diwani, mpaka unatuambia sisi tukaseme hivyo, sisi mbona hatujui chochote, kwa sababu sisi tupo Dar es Salaam. Kwa hiyo haya mambo nyinyi kama mnajua hilo na mmeshalifanya hilo, sisi tufanyeje? Tuna kitu gani cha kuzungumza sisi? Akasema basi sawa, mnaitwa katika kituo cha polisi, ila aminini kwamba hata mkiojiwa kule mkiulizwa, semeni kwamba walio na nini Fred Nyangwa na wenzake.
Yaani kama kuna namna mnapangwa.
Ehe. Hakika nilibadilika pale pale, sitakuja kusahau, kwa sababu pale ofisini kwake kuna gorofa hii moja. Nilinyanyuka pale nikaenda kumshika diwani, nikamwambia naomba usinifanyie vitu kama hivyo. Watu tumeumizwa, kuna mambo ambayo tunayoyafikiria, alafu wewe unatupanga kwamba tuseme hivi. Unaona ni tatizo dogo hili. Lakini by the way, kwa sababu wewe umesema hivi, sawa, sisi tunaenda kule kituoni, tutafanya ulichotueleza wewe. Asema yeye fanyeni hivyo. Sasa kwa nini unanikunja? Mpaka shati lake lichanika hapa. Akasema nitakushtaki. Nikasema wewe kanishtaki tu. Siwezi nikafanya kwanza kuna ni uongo wa jambo kama hili. Hakika tulitoka pale na kaka alinishika na mamdogo akasema usiwe na jaziba, tuondoke zetu tuachane na hawa watu. Kweli tulitoka pale tukaenda mpaka kituo cha polisi Mbigiri. Tulipofika pale wakatuliza, jamani, vipi nyinyi si watoto wa marehemu? Kaambia ehe, vipi tuwasaidie nini? Kaambia sisi hapa tumeambiwa mnatuita kwa ajili ya mahojiano. Akasema nani kasema? Kaambia kasema mheshimiwa diwani na mwenyekiti, anasema mnatuita. Akasema hapana, sisi hatujawaita, ni waongo. Akasema sawa. Mimi nikamwambia ndugu yangu turudi, na we mama turudi. Kweli tulitoka pale kituo cha polisi, kuna askari moja hivi, hakika sijui yeye mwenyewe alivyoguswa, na ndo yule ambaye alikuwa anaifuatilia ile kesi na jarada lake. Alitoa nauli shilingi 10,000, akasema chukueni hii nauli nendeni, ili swala hili ni la ndani sana. Kweli tulitoka pale, si tukaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani, mi kwa kweli sikutulia, nilikuwa situlii kwa ajili ya kuweza kupata uhakika zaidi. Hakika sitakuja kulificha hili. Ilifikia muda nikasema sasa hili ngoja tu niingie kiundani zaidi ili nipate ukweli zaidi. Mimi nilianza kujenga urafiki na mtoto wa mwenyekiti ambaye ni hakika naitwa Eloi Makela. Nikajenga naye ukaribu sana, akawa ni mtu wangu kama mpenzi wangu. Nilipojenga mahusiano na yule binti wa mwenyekiti, yule sasa ndo akawa na mdodosa, ananipa feedback kwamba ni nini, na yule binti kweli alinipa uhalisia wenyewe. Akaniambia, bwana, baba ni mkatili, anacho alichokifanya sicho, na hivyo vitu ambavyo wewe unavyofuatilia ni kweli vipo. Nyinyi kwa baba yenu si kuna hela zilipotea, kile kindoo kipo, na kuna ndoo ya lita 20 ina asali rangi fulani, na ni kweli. Na ndoo hiyo ambayo mzee alikuwa anawekea hela, sababu wazee alikuwa wakiwaambia habari za benki mjini wao hawaelewi. Na mkweli mzee alikuwa anaweka hela zake kwenye ndoo, na kulikuwa na silaha. Manake mzee alikuwa na silaha ya nini ile bunduki ile yenye kisu mbele, singe, siala, sio anaita siala ile.
Magobole yale.
Na kuna nini rifle, yani silaha kibao za bunduki zile, kwa sababu yeye alikuwa analipia. Afu isitoshe yeye alikuwa katika nani zamani, alikuwa kwenye nani ya wanyama huko. Basi yule dada akaniambia hivi, mimi ili niweze kuna nini nitakuaminisha uweze kujua binti yake huyo.
Yaani binti yake.
Nikasema sawa, nitashukuru sana. Na akanipa akaniambia, bwana, nitakupa ushirikiano wangu wote. Nikasema sawa. Nipo naye lakini na babake mzazi mpaka ninavyoongea hivi, ambaye ndo wa kwanza.
Ni babake kabisa.
Basi Ananiambia mimi naumia, yani ni kwamba naumia, nashindwa sasa kusema kufanya maamuzi, lakini itabidi kwa sababu nipate ukweli niwe naye pamoja. Baada ya kukubaliana pale, nikamwambia ndugu zangu, nikamuita kaka yangu na mdogo wangu na mamdogo wangu ambao wale ni watu asili. Nikakaa nikazungumza nao, nikawaeleza, walinielewa. Lakini kakaangu nilivyokuja kumwambia bwana, hili swala mimi nitalifuatilia mpaka mwisho. Baada akaniambia bwana, wewe fuatilia na wale watu ambao wapo kule utaenda nao mahakamani. Nikamwambia mimi wale mimi siwezi kwenda nao mahakamani, nitazungumza nao nini? Mimi sijawashtaki. Kwa maana hiyo mimi niacheni kwanza hili swala nilifuatilie, tuone kina chake kipo vipi, kwa sababu kama vitu hivyo vipo vingine mimi nataka nivione, kwa sababu na ushirikiano na upata, tatizo ni nini? Brother akasema bwana, mimi hapa naondoka kwa sababu nawahi kazini. Pili, huku mimi wataniua kwa sababu mimi ndo mkubwa, atajua mimi ndo nayefuatilia, ila tu mimi nitakupa wewe ushirikiano wa aina yoyote. Huyo kakaangu Feriki huyo. Nikasema okay kaka, sawa, haina shida. Kama umeamua kwamba unaogopa kulogwa au sijui nini, unawahi kazini, mimi mwenyewe na kazi kule nimeacha kule, kwa nini tusimalize hili? Ni heri tukaomba siku kwamba tuongezee siku tulizopewa tumalize hili swala. Kakangu aligoma, alikataa kata kata, akasema we, mimi hawa watanimaliza. Na hiyo alikuja kushtuka baada ya yeye kuviziwa njiani na watu, sijui walitumwa, wakataa kumpiga, yeye akakimbia. Sababu alikuwa na visu na mapanga, yeye akakimbia. Alipokimbia ndio hicho kitu ambacho yeye kilimtisha. Kakangu akaondoka pale.
Kijumlisha na kifo cha mzee kilikuwa nacho cha kikatili kama hivi.
Yeye ikabidi apande gari akaondoka zake akaja huku. Nikamwambia kaka, mimi nitakufa na sitajali. Kama babangu amekufa vile, kwa nini siwe na mimi? Basi mimi nilichokifanya pale kwa kweli, nilikaa na yule binti huku na huku, namuita, tunakaa tunaongea, kama kula chochote tunakula, ila kwa maficho sana, ili baba yake au ndugu yake wa aina yoyote yule asijue. Sasa siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha nyingi sana usiku. Yule binti alikuja hivyo hivyo na mvua kali na mawe ila. Akaniambia bwana, sikiliza, mimi nimefuatilia ile vitu vipo. Kuna libunduki likubwa hivi la mti mti lipo ambalo ni gobole ile. Halafu kuna ndoo ile hata niliyokuambia, na pia kuna kitambaa ambacho nilikuwa nakiona navaa babako ambaye ni scarf. Kaambia sasa navipataje? Kaniambia bwana, sikiliza, kesho ndo fainali. Nataka ujue ubaya wa babangu, kwa sababu mimi babangu aliwahi kutaka kunifanyia hivi, kuniingilia kimwili kinguvu. Kasema basi okay sawa. Kwa hiyo kesho kweli Nikamwambia sasa sikiliza, mimi sitaki utoke hapo. Kweli yule binti hakutoka. Alilala pale kutwa zima. Tupo pale ndani, nikamfungia ndani, mimi natoka naenda kuzunguka huko, narudi namkuta hapo pale yupo na dadangu. Mpaka amekuja kufika usiku. Yule dada aliondoka akasema sasa hivi mimi naenda, si una simu? Na wewe umenunulia simu? Nikasema eh. Alichukua yule dada kaondoka, akaenda nyumbani akasema ukiona nimekupigia ujue baba yupo grocery na mama. Nikasema okay sawa. Kweli aliondoka yule dada, imefika kwenye mida ya saa 3 usiku. Akaniambia bwana, akanipigia simu, bwana wapo grocery, njoo moja kwa moja nyumbani. Kweli nienda nyumbani kwake, nyumbani kwao. Nimekaa pale tunazungumza, baba mtu anakuja. Akaniambia ingia popote kajifiche, mimi natoka. Ila akitoka nitakubipu ukiwa ndani huko, jifiche, asikuone unapotoka hapo getini. Mimi kabidi niingie ndani nakolala baba yake chumbani, kaingia uvunguni. Yule mzee hakutoka. Yule mzee hakutoka.
Mpaka amerudi mke wake, mimi nipo uvunguni mwa kitandani mwake na nimeshikilia lile gobole kwamba hapa nifanye kitu gani. Kweli kabisa nilikuwa nimefikia hatua fulani ya kufanya maamuzi mazito, lakini nikasema nikifanya hivi kwa sababu tayari imeshajulikanika kama ni mimi ndo nayefuatilia zaidi, manake kwa vyovyote vile nitatiwa hatiani.